Mambo vipi wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram.
Legend wa mziki wa hip hop Wakazi amekuwa anatoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na vitu mbalimbali vya Diamond Platnumz, na amekuwa akitengeneza headline sana sana, wengine wakidai anamchukia Diamond Platnumz, wengine wakidai ni opinion na vitu kama hizo. Sio mara moja wala mara mbili. Nakumbuka mpaka meneja wa kwake Diamond Platnumz Sallam SK kuna muda ilibidi amchane, na hiyo ilikuwa ni baada ya Wakazi kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz kuweka bendera ya kuonyesha ubaguzi wa rangi kwenye shoti ya wimbo wake ambao aliachia siku kadhaa zilizopita, na ukawa gumzo sana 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 sana. Na saizi sasa Diamond Platnumz ikaachia EP na EP ya 4, na of course baada ya kuachia hiyo EP amefanya vitu vingi sana ikiwemo interview ambayo ameifanya siku kadhaa zilizopita na ikatengeneza headline sana sana sana, na hiyo ilikuwa ni baada ya yeye mwenyewe Diamond Platnumz kudai ni msanii nambari 3 hapa Afrika kwa umaarufu, kwa kujulikana na kupendwa na nini na nini. So wapo ambao alikubaliana na kile alichokisema Diamond Platnumz, lakini pia wengine wakakataa, mmoja wapo akiwa ni Wakazi ambaye yeye kwa upande wake alidai yes, Diamond Platnumz kweli yawezekana akawa nambari 3, lakini ni kwa umaarufu tu, lakini sio kwa kazi nzuri. Sasa kile kitu design fulani kama kimezidi kwenda viral sana, na saizi Wakazi anafunguka kwamba anatishiwa maisha kwa sababu ya vitu ambavyo amevisema. Leo kashia ujumbe akisema hivi: wanasema ukweli unauma, hii imewauma sana, inaonyesha hadi napigiwa simu za vitisho. Anadai wanampigia simu za vitisho. Sasa upande wa pili WCB wanampigia simu za vitisho kwa sababu ya yeye kufunguka kuhusiana na kile ambacho anakijua, anakielewa kuhusiana na umaarufu wa Diamond Platnumz. Mind you, kabla atoe kauli hii kuna ujumbe ambao alishare akisema hivi: kuna tofauti kati ya umaarufu na ubora wa musicians. Being popular doesn't necessarily translate to being the best. Hapo anamaanisha kwamba kuwa maarufu hakumaanishi kwamba wewe ni bora. Wanakuambia that being said, hiyo kusemekana na kubali kuwa Diamond Platnumz kweli ni msanii maarufu namba 3 kwa umaarufu, ila kwa ubora hapana, hawezi kuwa hivyo. Kuna watu wanaopiga mwingi zaidi yake. Alisema hivyo, alafu watu wengi sana wakaanza kuona kama ni hater hivi, wakaanza kumpa za uso. Kuna mtu alimwambia, kaka, nijibu maswali mawili. Namba 1, Diamond Platnumz kujulikana Afrika na dunia kwa kitu gani? Yeye anamuuliza sasa, yani anataka atoe ufafanuzi kwa sababu amesema Diamond Platnumz ni maarufu lakini sio bora. Sasa yeye anamuuliza maswali akamwambia, kaka, nijibu maswali yangu. Diamond Platnumz kajulikana Afrika na kwenye dunia kwa kitu gani? 2, unaweza kuwa mkali na usijulikane. Kwa hili hapana, drop your numbers and record za hao wasanii wako bora na tupitie numbers za Diamond Platnumz. Numbers don't lie. Tanzania ya sasa hivi hatuna muda wa kujua nani ni nani. Let focus kuteka Afrika na dunia though Bongo Flava. Sasa huyo alisema hivyo akiwa anamuuliza maswali Wakazi. Wakazi naye pia akaamua kumjibu huyu shabiki kwa kumwambia hivi, kaka, mbona watu mmepaniki sana, kuna nini? Haya maswali uliouliza yanahusianaje na hiyo tweet yangu? Sio tu Nasibu, bali unafurahia wasanii wetu wote wakifanya vizuri na hasa wakiupiga hatua za kihistoria. Ila hiyo isitufanye tushindwe kusema ukweli. Nasibu kasema yeye ni top 3 in Africa. Wapo ambao na wakubali na wapo waliobisha. Wapo ambao wanakubali na wapo ambao walibisha. Nimechambua na kuweka vitu in perspective na kudhihirisha makundi yote yapo sahihi kwa mtazamo wao. Shida ni nini?
Hamna fakti ulioongea, na kwa bahati mbaya sipo hapa kubishana na kukuza vitu vidogo kuwa vikubwa. Yaani ulitaka bahati tu ya kuonyesha kuwa ni mgeni wa mambo. Bila kifo cha Big Jay-Z asingekuwepo hapo alipo. Bila kifo cha Aaliyah, Beyonce alikuwa anasubirishwa. Sasa wewe endelea kusema bahati haihusiki, na ndiyo kweli mipango, mikakati, uwekezaji inahusika kufanya mtu afanye vizuri, na sio kwa kila anayefanya vizuri basi ni ubora wa kazi. Mziki uanze au ufate, still umaarufu hautegemei mziki tu. Unaweza kuwa maarufu kwa upumbavu na vikafata vitu vingine. Kwa hiyo wewe unaamini kabisa boss wako ni mkubwa na bora kuliko Davido, Wizkid, Burna Boy, sio? Kwa umaarufu nampa ile, vingine asitutanie. Tetea ugali, it is fine, ila don't talk to me about fact. Ustake nifunguke zaidi. Sasa alimchana huyo shabiki kindakindaki wa WCB Wasafi akimwambia ndiyo, ni kweli kabisa Diamond Platnumz ni maarufu, lakini ni maarufu kwa sababu ya juhudi zake na sio kwa sababu anafanya mziki mzuri, na hicho hakimfanyi yeye kuwa bora, bali anaendelea kuitwa maarufu na sio bora, kwa sababu kwa ubora hawezi kuwazidi watu kama kina Burna Boy, Wizkid, alafu pia kamtagi Davido na wengine wengi tu wa Nigeria ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya mziki, lakini pia Diamond Platnumz kawazidi umaarufu. Mijadala imeibuka kwa wingi sana na imepelekea mpaka Wakazi, kwa mujibu wake, anadai anapokea simu za vitisho kutoka kwa watu wa WCB Wasafi wakimtaka aache kuendelea kuyakuza, la sivyo yatamkuta makubwa. Sasa sijui ni nani ambaye kampigia simu, lakini mwenyewe katwiti na akaeleza vile ambavyo hali ilivyo kwa upande wake, kwa sababu anatishiwa. Inakwenda kuwaje ni swala ambalo mie binafsi najiuliza, lakini pia najua hata wewe unajiuliza same question, na hivyo ukae hapa ili kujua majibu ya kila ambacho kitatokea. Nikukumbushe pia ni kwamba Wakazi alimdisi pia Diamond Platnumz alipoweka fragi kwenye wimbo, na watu wengi wakadai anatukuza ubaguzi wa rangi, na wao walijaribu kuja na fact wakijaribu kuonyesha kwamba it's okay, ni kawaida, mbona hata akina Kanye West, akina Snoop Dogg wamekuwa wakishare sana hizo flag, so it's normal, na wanajaribu tu kupinga na nini, lakini hizo ni opinion na hazifanyi tuwe tofauti. Yapi maoni yako kwenye yote haya? Ya drop hapo kwenye box la maoni. Alafu mimi kama kawaida yangu nitakachokifanya nitapita nisikie mtizamo wako kwenye hili. Kingine nitumie tu fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umeonyesha mapenzi ya dhati sana kwa upande wangu. Of course na fly na enjoy sana kwa sababu ya support yako. So tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kusahau kushare, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Kwa hayo.